Exavery, afisa elimu kata ya Homboza. Kata ya Homboza ina jumla ya shule tatu za msingi, shule shikizi moja na shule ya sekondari hakuna. Idadi ya wanafunzi sekondari hakuna. Idadi ya wanafunzi, kuna wanafunzi 1671. Idadi ya walimu mahitaji ni 39, waliopo ni walimu 15, pungufu 24, ziada hakuna, walimu wanne wako masomoni. Hali ya ufaulu 2017 kata ilifaulisha kwa asilimia 33. 2018 kata ilifaulisha kwa asilimia 47. 2019 kata ilifaulisha kwa asilimia 48.
Hakuna kazi unayoifanya pale ya kuleta mabadiliko, na shule hizi kitaifa ndizo ziko nyuma kwenye kata yako. Afisa taaluma, nasema huyu hatoshi mratibu elimu kata. Nieleze wewe unamuonaje huyu mratibu elimu kata? Mimi nasema hatoshi kwa sababu kwa miaka mitatu yote uliyokaa shule zako zote asilimia ni chini, 33, 42, sio 48, haivuki, haifiki 50. Sasa unafanya nini hapo mratibu elimu kata? Unakuwa mwisho kitaifa. Nieleze.
Ya, nadhani sisi hata juzi alipofanya mapitio alikuwa ameandikia barua kata, tulimwandikia barua ya kuongeza spidi
Ongeza spidi ndio nini unachoniambia?
kwenye usimamizi wake.
Aongeze spidi gani? Ndio mkakati gani? Yaani tumwambie tu ongeza spidi, spidi gani? Miaka mitatu hamjawahi kumwambia ongeze spidi.
Alishaandikia barua kujieleza
Ehe, kwa hiyo akijieleza. So huyu hatoshi. Wewe una elimu gani?
Biblia.
Degree. Sasa kwa nini unashindwa kusimamia?
Nasimamia kipindi
Unasimamiaje? Nieleze unavyosimamia.
katika ufuatiliaji wangu unaofanya, naangalia mazoezi wanayotoa walimu,
Ndio. Ehe.
lakini yale mazoezi na mitihani inayotolewa, je, inapima katika nyanja zote? Huwa nafanya hivyo. Lakini hata kipindi cha nyuma ambapo shule ilikuwa ya mwisho, ndio mimi nilikuwa ninaingia. Kipindi hicho ilikuwa inaitikia kata ya Mlali, wakati shule imekuwa ya mwisho kitaifa.
Mikakati gani unafanya? Shuleni unaenda mara ngapi kwa wiki?
Naenda karibu mara mbili.
Karibu mara mbili.
Kwa sababu naishi Manza.
Karibu mara mbili, sio mara mbili. Ila karibu mara mbili.
Kwa mfano kama jiografia ya kule imekaa tofauti, yani haiko vizuri. Shule ya Yowe iko mbali sana na kata ya Homboza, ina makao makuu ya kata. Na mimi naishi Manza.
Wewe unakaa Homboza.
Kwa hiyo sasa katika kuzungukia, siwezi kuzungukia kata nzima kwa siku moja, siwezi. Na kama nikizungukia
Hatujasema kata nzima siku moja. Kwa wiki unaenda shule isipungue mara mbili. Ndio maelekezo.
ndio.
Hatujasema shule zote uende kwa siku moja. Naomba uelewe maelekezo.
Sawa.
Shule zako hakikisha isipungue mara mbili kwa nini?
Kwa wiki.
Sasa wewe hauendi, hausimamii. Huyu asimamii. Maelezo ashaleta. Ashaleta. Kwa hiyo mmeamua nini halmashauri? Mimi nakwambia huyu hatoshi, hafai. Nataka response yako, sikae tu kukunja hivi mikono. Nipe response ya huyu. Wewe sio kiongozi wake wa karibu. Nipe response ya huyu. Mimi nasema hatoshi huyu. Haiwezekani miaka mitatu hajavuka 50.
Lazima
Eh?
kitu kiukweli kufuatilia juhudi za
Nisikilize. Ziara hii jamani ni ya uwazi. Hapa hapa tunampongeza, hapa hapa mtu tunamtoa. Hapa hapa. Sihitaji maelezo yako ya mchakato. Unanisikia eh? Wewe hatujazunguka pamoja. Kama tunaanza kuzunguka pamoja, naomba unielewe ninachokuuliza. Nitakushughulikia na wewe. Utaona na wewe hautoshi. Unanisikia eh? Nakwambia nipe evaluation ya yule pale mratibu elimu kata. Sio unaniambia habari za mchakato, sijui nini, yule pale unamuonaje?
kweli tunapata makosa
Sasa kwa nini mnamwacha? Mnajieleza tu, aongeze spidi miaka mitatu kwa nini? Mlezi, sema kuhusu yule mratibu kata.
Inaonekana ufuatiliaji haupo kwenye kata hii ya Homboza, ndio maana matokeo yako chini ya 50%.
Kwa hiyo
Na mtu anayehusika ni afisa elimu kata. Kwa hiyo ni wajibu wake kuhakikisha anasimamia shughuli zake.
asante. Waratibu elimu kata mlioko hapa simameni. Mimi kutoka moyoni kwenye kata hii, kwa jinsi nilivyoona haya mazungumzo hapa, waratibu elimu kata, mimi naona huyu unaitwa nani?
Antonisi Survey.
Save. Mimi naona huyu Antonisia hafanyi vizuri, hafuatilii, na kwa muda wa miaka 3 yote yuko chini ya 50. Mimi nasema huyu tumtoe, hatoshi, hafanyi ufuatiliaji, yupo tu. Huyu hapa naomba apumzike. Sawa, nyewe walimu wakuu kaeni. Huyu hapa afisa elimu, naomba leta mapendekezo tupeleke afisa elimu kata mwingine. Naomba tukubaliane kwa wema kabisa. Tamko lilishatolewa na mkuu wa mkoa, tupite kwenye shule na kata ambao hawaperform vizuri kwa miaka 3 mfululizo tuwatoe. Hiyo ni hayo ni maelekezo, na hayo maelekezo yalitolewa, alikuwepo waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, alikuja kufungua shule ya Mji Mpya, akatoa maelekezo hivyo hivyo, na ni ya kitaifa. Kiongozi aliyekaa kwenye shule muda mrefu hajaperform, kwenye kata hajaperform, aondolewe. Sasa hiki ni kigezo kimoja tu cha performance, lakini tunaangalia vingi. Okay. Manza na Yoe ipo karibu. Manza. Haya. Utabaki unafundisha Manza hapa. Leta hayo mapendekezo, leta mwingine, mtu teue mwingine. Nafundisha kwa moyo kabisa. Bado nafasi unayo ukifanya vizuri, na tumepewa maelekezo. Mtu akipewa kama hivi akashushwa, akifanya vizuri zaidi bado ana nafasi ya kuteuliwa tena. Nenda kafanye vizuri, na naomba uniletee maendeleo yake. Nakuwa namwangalia, ikisha kuwa hivi nakuwa nakuangalia.